Shalom, naitwa Bishop MK Muchika na kushukuru mtazamaji wangu kwa kuendelea kutazama Dynamic TV. Natumai imekubariki, imekutendea mambo makubwa sana. Unapoendelea kutazama ujumbe huu ambao tunaenda kujifundisha, mahubiri ambayo naenda kuyaleta, naenda kuzungumza vitu vya kiundani sana. Naomba uweze kusikiza kwa makini. Tafadhali fuatilia kila kipengee muhimu. Ufuatilie mahubiri hayo yote, na yatakapoisha nipigie simu. Ikiwa utaona mahali popote umeguzwa na imeguza moyo wako, hii ni kwa ajili yako. Fuatilia mahubiri hayo, nipigie simu niweze kukuombea. Mahubiri haya yatakubariki, mahubiri haya yatakuza moyo wako. Mahubiri haya yapo mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo haujawahi yapata popote. Unapoyapata na umetaka kujua zaidi, piga simu. Unataka kupata hayo mahubiri uweze kuyasikiza kivyako, piga simu. Ungependa kuombewa, kuna kitu umeguzwa na imeguza moyo wako, unasema mtumishi wa Mungu, ni mimi umekuwa unazungumzia. Usingoje. Hiyo namba iko pale chini, wewe piga simu, utawekewa namba hiyo mpaka penye mahubiri yataisha, na make sure ya kwamba umepiga simu ili tuweze kusaidiana. Kumbuka mambo muhimu katika mahubiri haya yanahusu maisha yako. Kwa hivyo unapopata jambo linalohusu maisha yako, wewe piga simu tukaweze kusaidiana. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakuelekeza. Kwa sababu huenda nikasema jambo na ukakosa kulielewa, lakini wakati utanipigia simu, utaniandikia ujumbe, nitaweza kukufafanulia zaidi na ukaweza kuelewa. Mwaka huu mimi nilisema niko hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu niweze kuwaombea. Unapotazama, tafadhali wacha tujue unatazama kutoka wapi. Karibu tuingie kwa mahubiri.
Mungu amenituma kuja kuwafunua watu macho, waangalie ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani mwao, ili pamoja mimi na wewe tuweze kupigana na hawa watu wanaitwa wachawi. Usipofunguka watateka advantage, watakuumiza usipojua. Mtu mwenye anajua haujui haki yako atakuumiza. Wakati haujui kitu, hapo ndipo utapigwa vizuri sana, hapo ndipo utatumika. Lakini ukishajua, wangapi wanasema macho yao ya kiroho ifunguke, waelewe njia na mbinu za wachawi zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na vita ya wachawi si ya siku moja. Shida yako unakuja hapa siku Jumanne moja. Mimi nakwambia ukipata time wewe kuja maombi. Hata kama sikufanyii meza ya ukombozi, hata kama sikufikii, kuja wakati wa maombi, tukivunja tuvunje na wewe. Because huyo mchawi achoki, atakutafuta siku zake zote. Hebu angalia Farao mchawi. Unajua Farao alikuwa mchawi. Hata Musa alipoenda kusema nenda uchukue, ambia wana wa Israeli wakuje. Akamwambia nenda uwatoe. Farao akaita wachawi nini, akawaita wakuja pale, akawaita ndio hao. Hakuchoka na hao watu. Leo anasema nimewaachilia. Wakianza safari, anasema haiwezekani, anawafuata, anawarudisha. Mapigo inakuja ingine, anasema nimewaachilia. Tena anawafuata, anafanya nini? Anawarudisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano wakaenda wakarudishwa. Mara ya sita wakaenda wakarudishwa. Mara ya saba wakaenda, mara ya tisa Mungu akamwambia now this is too much. The only thing naweza nikafanya, the only thing naweza nikafanya ni kuua kila mtoto wa Misri. Sasa wa Misri wenyewe wa riot, waambie Farao achilia watu waende. Juu Farao alikuwa amekataa. Kila firstborn akakufa kwa nyumba ya Misri. Asubuhi wakaamuka wote wakaenda kwa waambie Farao waachilia Waisraeli, waache waende. Lakini walipokaribia kuvuka mto, bado alifanya nini? Aliwafuata. Kama mtu mpaka mtoto wake amekufa, napata na I'm telling you, listen to me, mchawi anayekutafuta wewe hatachoka. Amekufanya wewe kama project yake ya maisha. Wewe ni project yake ya maisha. Furaha yao ni wakati unafutwa kazi, wana relax. Furaha yao ni wakati mtu unapatikana mazishi, wakati kunapatikana vita, wakati kunapatikana hii. Furaha yao ni wakati mambo yanakutokea mabaya, yale wameprogram. Wewe unataka mchawi uchoke. The only way anaweza choka na wewe ni wakati mimi na wewe tutashikana, tupigane Mpaka tumuingize hapo ndani ya mchanga. Hakuna njia nyingine. I'm telling you, hakuna. Kuna watu wa kuombewa. Mchawi haachangi kuroga. Trust me. Naweza kupatia kwa Biblia mara 100. Mchawi mwenye aliacha kuroga ni mwenye aliokoka na akarudia Yesu. Atakutafuta, atatafuta mbinu, na kile wanafanyanga, wanatafutanga advantage kwako, wanatafutanga mlango. Hebu angalia shida yote ambayo unapitia, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni magonjwa. Kila mtu tu ajiangalie hali yake tu. Kuna mahali ulifungua mlango, kuna mahali ulifungua mlango, na anatafutanga tu kwa mlango. I'm telling you, either ukijua ama haukujua, but there is a place ulifungua mlango ukaiacha ikiwa open. Haingianga kama intruder, anatafutanga mlango ya kuingia. Pengine ulimwamini sana, pengine ulikosa kusikia mawaidha fulani, pengine hata ulionywa kwa ndoto ukaacha kusikia, pengine kuna vitu uliambiwa lakini ukapuuzia tu. Ulifungua mlango, mchawi akaingia. Watoto wa Mungu, mnisikize vizuri kabisa. Tumetangaza vita kwa haya madhabahu na wachawi. Tutapigana. Hata wewe kama uko hapa na wewe ni mchawi, tutakupiga. Hata kama uko hapa na umetuma na mchawi, tutakupiga. Hata kama wewe ni mchawi na hujatuma na unatufuatilia, tutakupiga. Upende mchawi, tutakupiga. Usipende, tunakupiga. Tutapiga. Ututusi, tutapiga mchawi. Usitutusi, tutapiga mchawi. Tutapiga. The only way wachawi wanaowafuata wanaweza epuka ni kuachana na wewe kabisa. Na hata wakiachana na wewe, as much as waliwahi kukufikia, wakakuguza mahali, tutawafuata. Wasarende, we are going for them. Kwani ndiye akuroge wewe ulimkosea nini? Ulimkosea nini? Tutamtafuta. Angalia, neema hiyo nimepewa tu. Na sijui itakaa muda gani. Mama alikuwa ananiuliza, mbona una ukidili na wachawi unakuanga too much? Nikamwambia hiyo ndio Mungu amenipatia na sichoki, kwa sababu sijui kwa nini Mungu amenipatia hiyo laini. 80% ya watu maisha wanayopitia it is witchcraft. Hiyo huwezi hata ufanye namna gani. Na nikikusimamisha hapa nianze kukuuliza utaona ni kweli. Shida ni kwamba hata watu wanakupiga ni wale wengine huwezi amini. That is why unafikirianga hujarogwa, juu wenye wanakuroga wako karibu sana wewe. Ukifikiria na kudanganya, nenda muulize Abel. Mnamjua Abel? Mnamjua Abel? Wa Biblia? Ni mtoto wa nani? Ni ndugu ya nani? Aliuawa ama alijiua? Aliuawa na nani? Ndugu yake. Si ndugu mkubwa, si ndugu mdogo, pacha. Twin. Unaona wenye matwins wanakuwa wamependana? Lakini akaua the twin mwenzake. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, nipatie kibali ya kupigana na wachawi. In Jesus name. Sikuogopeshi, listen. Listen. Sikwambii nikuogopeshe, nakwambia ujihami. Wale walikuwa Sunday walijifunza mambo mengi sana, si ni kweli? Yale nilikuwa nafunua nikifunua. Maandiko yanasema hivi. Kulikuwa na njia fupi, kulikuwa na njia fupi ya kufika Canaan. There was a shorter way. Wana wa Israeli wangefika mapema. Kulikuwa na njia ambayo wangefika within 7 days. Kulikuwa na njia fupi sana ambayo wangefika siku 7 ungekuwa umefika. Wangefika mapema sana. Lakini waliendea njia refu ambayo iliwachukua more than 40 years. Unaweza nisomea? Iliwachukia more than, kwa sababu gani? Mungu alisema wanaogopa kupigana. Wakiona vita watarudi. Uoga itakufanya Kitu ambacho unafaa kufanya na siku 10 utafanya na siku na mwaka mmoja. Uoga. Wewe umeogopa tu. Na kutia roho ya ujasiri katika Yesu Kristo. Uende upigane na hawa watu, usiogope. Mungu anapomwekea Joshua mafuta hivi, in Joshua chapter 1, anamwambia kitu moja, uwe na ujasiri. Because anajua the most unapokosa tu ujasiri, umeenda. You are going to be empowered na ujasiri ambao no demon, no weapon, no witchcraft ambayo itainuka juu yako na ikuweze. Kwa hivyo nimeendeleza tu mafundisho hayo ambayo tulikuwa nayo on Sunday. Kitabu chetu cha msingi ni Wagalatia 3:1. Wagalatia 3:1 inasema, enyi Wagalatia, nani aliye oroka? Yaani huyu mtu aliangalia akasema hao wamerogwa. Kuna vile una behave, kuna vile maisha yako itakaa. Ukirogwa there is a way maisha yako itakaa. Na nilifunza hizo vitu zote on Sunday. Kwa hivyo kitu ambacho sikufundisha, nilikuwa nimefunza about madhara ya uchawi. Nikasema unakuwa una operate under demonic powers ama control. Kuna kitu kina control. Unafanya kitu alafu unashindwa nimefanya nini? Kuna kitu kina control tu, unaamuanga vitu lakini si wewe mwenyewe. Na nilieleza sana. I've had cases in my office ambayo mzee amesema hataki mke wake arudi, na mke anasema tafadhali nataka nirudi kwangu. Sasa mzee anakuuliza, hebu muulize nani alimfukuza? Nani alikufukuza? Hakuna. Muulize nilimkosea nini? Ulikosewa nini? Hakuna. Na ulienda nini? Anaambia hata sijui ni nini iliniingia. Hata sijui nini iliniingia. Demonic control inakuingia, inakucontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona watu wakiingia kwa gari, anaingia ndani ya, anagonga kwa miti, kwa maji, anakufa. Demon ikikuingia. Na inakuanga sana sana December. December accident ziko kila mahali saa hizi. Mungu akulinde na ajali zote katika Yesu Kristo. Zimejaa everywhere. Demonic control inaweza kosa kwako, lakini inaingia mtu anakuja na kugonga mpaka unashindwa. Na hii gari imetoka huko kwote, imekuja kugonga huyu jamaa hapa. Nini imetokea? Mtu anakufa mmoja, accident inafanyika, accident. Gari iko na watu 11, mmoja anaenda. Unasikia gari imepata ajali mbaya sana, mtu mmoja amepoteza uhai wake. Demonic control inakutafuta, inakupata hapo hivi. Kitu inafanyika mpaka unashindwa. Na huyu jamaa alikuwa amekaa vizuri huku. Ameenda wapi huku? Nikiwa Kahawa West, mama moja side za Kiambuko tumetoka ushirika, akaona mwenzake walikosana na yeye. Mama huyo mama sitawahi msahau. Mama alikuwa akiimba. Kwanza alikuwa anaimba anasema, amenibeba, amenibeba mgongoni. Yesu ni wangu, amenibeba mgongoni. Hey! Huyo mama akiimba kweli unaona Yesu amembeba. Anaimba mpaka anaruka, anaimba mpaka mama anaingia kiroho. Ameimba kwanza hiyo siku kwa ushirika, ametubariki, mama ametuhubiria. Na kufuka tu hivi kufika hapa, akaona mwenzake the other side. The other side ndio huyo. Walikosana. Akasema haki huyo siwezi muacha, ataniambia. Walikuwa na mambo mazito sana. Tukamwambia umetuambia ukiwa na alikuwa ametufunza kuhusu kutembea na Mungu. Akasema hiyo acheni kwanza, hiyo nimewafundisha. Akachukua Biblia yake, akaambia Biblia na akaambia Mungu, ningojee tu hapa dakika 5. I got work to do. Niende nimalizane huyo mama nirudi. Aliweka tu hivi kwenda.
Unapoendelea kutazama mahubiri haya, je, ungependa kuzungumza na mimi? Mimi napatikana. Usiogope useme huyu mtumishi wa Mungu mpata ni vigumu, wewe piga tu simu utanipata. Piga simu, mimi nitakuombea mimi mwenyewe. Andika ujumbe. Unapopiga simu yetu upate iko busy, wewe niandikie ujumbe na mimi nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Na uendelee kutazama Dynamic Grace TV. Endelea kutazama, tumalizie mahubiri, tuingie kwa maombi, tuingie kwa prophecy. Na unapoguzwa fanya kitu moja tu, wewe nipigie simu.
Rose, lori imefika. Ilipika mpaka kichwa ikakuwa chapati. Yaani the only thing ulikuwa unaona ni huku, kichwa ni chapati. Demonic control.
Inakuingiza kwa shimo, kwa kifo, na hutajua.
Things happen. Watu wamekufa na maji mpaka wanashindwa. Wewe uonangi magari? Flood inaendelea iko hapa. Wewe unajua gari iko na hewa. Lakini watu wamekaa ndani na watu wamekaa tu, anaambia dereva twende, itavuka, twende. Alafu what happens? Maji. Tumewapoteza watu wengi kwa sababu ya demonic control. Nimekuwa naona video nyingine kwa Facebook juzi tu wakati wa mafuriko. Jamaa anapita kwa maji, amekunja longi, anafanya hivi. Watu wanacheka, anafanya hivi, watu wanacheka. Maji imeflood, inaenda hivi. Sijui alifanya aje, akatereza. Kimchezo tu watu wakapiga nduru, akaenda akatumbukia kilindini. Kidogo akamtolea kule mbele, tumbo amekunywa maji, amekufa, amekata uhai, ameenda. Mpaka watu wanasema huyu jamaa ni nini anafanya huyu? Si ujinga. Anakuwa controlled by demons. And all that ni effects za bewitchment, uchawi. Hata wewe si unajua kuna vitu zina controlling, unajuanga si wewe. Si kuna uamuzi unafanyanga mpaka unasema guy, hii si mimi. Hebu angalia venye jirani yako venye ametulia, venye amejiprostiokola hapo. Umemwangalia? Umemwona vizuri? Wengine ni enga. Demonic control, common enga. Asili kipanda anaweza fanya madhara mpaka ushinde guy. Ni huyu. Inakuja mpaka yeye mwenyewe ikiisha anasema guy, huyo si mimi. Within dakika 10 ameropokwa mambo yenye hakufaa kusema, amepiga mtu, amefanya vituko, alafu ikitokea hivyo imemweka ndani ya mtego, anatoka. Demonic control. Sijui kama huyo kijana alikuwa ashikwe afungwe kwa sababu ya kupiga mtu amekuja. Ule kijana kina Aswan, wa Aswan. Ndio huyo. Hiyo ndio nazungumzia. Kana sio ikiisha ndio unasema guy. Sasa nini nimejiingiza ndani? Juu sio yeye, it is an effect of uchawi. Inakuingia, inaweza control ufanye chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukitaka kujua umeroga unaanza kutoka kwa Yesu. You move away from Christ. Hizo ni effects. Maombi haikufurahishi, sifa watu wakisifu haikupendezi, wakifanya worship unasikia haikuingii, ukisikia Biblia kusoma hautaki, ukishika kusoma gazeti unapenda, ukienda kuona Afro Cinema unaenjoy, ukiona mahubiri unalala, ukiwa ndani ya kanisa unasinzia. Unaona unayawn like 100 times ndani ya church kidogo tu. Na ukiwekewa ka movie, do you know kuna mtu ukimwekea ka movie hapo mnaweza enda 3 days. Hafungi macho, hata hafanyi hivi, ako tu hapa hivi. Kuna mtu mnaweza enda series lakini hawezi soma Luke chapter 1 akamaliza yote, atakuwa alishalala kitambo. You move away from it is a sign ya kwamba una operate under witchcraft. Hivi vitu unaona ikai kama ina wewe unataka uone mwenda wazimu ndio ujue amerogwa. Wewe mwenye usomi Biblia, mwenye uombi, mwenye upendi mambo ya Mungu, unalala kwa nyumba ati roho iko, ati nilisikia tu nikae kwa nyumba. Ni umerogwa. It is a sign of witchcraft. Unatoa wapi nguvu ya Sunday kulala kwa nyumba ati nimesikia tu leo nikae? As much as you are beginning to move away from Christ, because number one sure sign ya kwamba witchcraft imeanza kuondoka, unaendanga ukiwa na uhusiano na Yesu personal, to an extent of Jesus himself talks to you. Iwe in a dream, iwe wapi, he comes. Lakini hata ukumbuki lini uliota tu ndoto ukaota, hata ukaona, hata si watch pass movie ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Una move na mambo ya Mungu hutaki, ibada hutaki, inakutoa kabisa. Alafu watu kama hao wana ignore the good counsel. What is good counsel? Mawaidha, advice. Wakati una huyo mtu ukimwambia asikii, wewe hujaona mtu mwenye asikii. Sema umeona mtu mwenye asikii, hata ukimwambia
Anakuambia mimi sitaki. Wacha katoto kanataka kuoleka ka form 3 kamepata jamaa liko hapo. Huyo mtoto anaweza hata kaa na wazazi wake. Ni kweli ama ni uongo? Anaweza sema sitaki baba yangu, hata wewe si mama yangu, wewe si baba yangu, atakukana. Lakini akienda mwaka wa kwanza, mtu mwenye anasoma nikihubiri, hebu angalia alioleka akiwa wapi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anaweza kusema ningesikia mama aliniambia, mama aliniambia. Kuna watu wako hapa saa hii, wamama hoi, wakipewa chance warudi wakuwe wasichana siku tu, na waambiwe sasa chagua kuoleka tena, watakwambia we, wacha ni take time. Hawataoleka haraka hivyo, kwa sababu mara ya kwanza wali ignore the good counsel. Wewe mwenye bado hujaingia kwa ndoa, ukiambiwa sikiliza, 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 sikiliza. Nasemanga ndoa ni kama choo. Si mnajua choo? Mwenye ako ndani anataka atoke, na mwenye ako nje anataka afanye nini? Aingie. Ndoa ni kama hoteli. Mwenye ashasaviwa akakula, akiona mtu mwingine anaingia kuja kula, anamshangaa, kwani huyu mtu anakaa aje? Na mwenye anaingia anaona watu wanatoka kwa njaa, anasema wanatoka, kwani hawawezi kukula? So unapata hiyo ka avenue, shetani anakufunika pap. Wakikwambia chochote hautasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. I will never forget a lady who came with a boy. Walikuwa tu kanisani hapo. Akaniambia, Prophet, na unapenda kutupima bangi kama sijui nini. Prophet, nionee. Sasa si amekuja kuniulizia nimuonee kama ni ubavu wake. Na nikaskani. Nikamwambia huyu, juu kijana alikuwa ni mgeni, mgeni kabisa. Nikamwambia simjui lakini si ubavu wako. Akaniambia, Prophet, nampenda. Kuna kitu unaweza fanya abadilike. Nikamwambia, mtu mwenye hajaumbwa kuwa wako, you can never change that. Kamwambia hakuna kitu naweza fanya. Akaenda akaambia kijana, Prophet wangu ameniambia wewe sio ubavu wangu. Hatuwezi kaa, hatuwezi ishi. Akaniambia, sina kwambianga mapasta siku hizi wanakunywa, wanatumia, huyu anatumia bangi. Sasa ona venye nakupenda. Ona venye I love you. Msichana akasema hata ananitakanga. Si nilikwambia? Unajua msichana akitaka uachane na yeye wakati unamsumbua atakwambia unamtaka. Unajua ukiambiwa hivyo unasonga mbali. Si ni kweli wanaume? Wanaume hoye. Akisema hivyo unafanya nini? We. Unamuondokea kabisa. Na unajua umepewa hiyo weapon juu akisema hakuna sign, wataamini. Mwanamke akisema umemtaka, watamwamini tu. Hawatakuamini wewe. Hata Yesu akikuja akutetee. Sasa mimi nikawachana. Sasa wakapotea, hata wakahama kanisa. Nilionanga tu kwa Facebook. Anapost kanisa ameenda, we have better churches in this world. Thank God I found a man of God. Anaweka huyo pastor. Tukaenda miezi kama 9. Nikaona simu yangu, sikutoa namba. Nikaiona nakuja. Nikasema hello. Prophet umenichua. Alikuwa Mluya. Prophet umenichua. Kamwambia, na nilikuwa najua juu sikutoa namba. Kamwambia hapana. Niambie. Ake prophet uliniambia ningejua ningekusikiliza. Nimeenda kwa kile kijana nimepata kuna bibi wawili kwa boma. Tulikuwa tumeenda matanga, mimi amenipea mimba. Sasa niko na mimba yake, kuna bibi wawili kwa boma na nimeenda nikapima, ameniambia niko na ugonjwa ya ukimwi. Nikamwambia kata hiyo simu ng'ombe wewe. Ukirogwa una ignore a good counsel. Hiyo mashimo yote hangeingia kama angenisikia tu at the first time. Lakini juu umependa, Hakuna mtu mgumu ku advise kama mwanamke mwenye amependa. I'm telling you. Mwanaume anaweza kusikiza. So ukirogwa, you ignore the good counsel. Look at your neighbor. Mwambie kuna kitu prophet akikataza sasa utahama kanisa. Muulize kama ni ukweli ama ni uongo. Kuna kitu nikimkataza saa hii ataacha ibada. Ataacha ibada. Umerogwa. Witchcraft. You ignore good counsel. Wazazi wana, hata si mimi tu, wazazi wanakuambia kitu, unaanza kuona wazazi wako kama ni maadui. Wakati mama anakuambia, mama anaanza kuona kama ni mama ameona, anajua. Wewe unaanza kuona baba yako kama ni adui. Mwishowe kinakuramba. It's a sign of witchcraft. Listen. Ukiona watu wanakuadvise na hausikizi hata mmoja, at least have one person that is superior you can listen to. But if you get to a point penye there is no one, wewe ndio final, your life is in danger. I'm here, I command crowds, lakini kuna mtu saizi my wife akichukua simu aseme anampigia, naenda usimpigie. There is someone akimpigia, ambia, oi, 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 oi. If she calls my spiritual father, wow. There is someone ambaye she can take me to nikikosa. Lakini if I get to a point whereby I'm the only one, like nikifanya kitu there is nowhere she can take me, then her marriage is in danger. Her life is in danger. I'm telling you. Ladies, if you find a man you want to get married, for those who are single, the good sign to look for, if that man has no person mwenye ako above, mwenye anamsikiliza, that is a dangerous man. It's a dangerous man. Lazima awe na mtu mwenye akiona simu yake hivi, hata kama alikuwa anakula anatulia kwanza.
Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, tunashukuru kwa kuendelea kutazama runinga yetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop MK Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.
Anaisikiza. But if he is the one, kama Mungu, yeye ndiye final, yeye ndiye kusema, yeye ndiye tosha, there is nothing you can say, hakuna penye utampeleka, ujue you are in danger. Ukiona mnakujanga hata hapa na mzee wako na akukosea, alafu mwambie naenda kuambia Prophet MK, akwambie ukitaka nikupee fare ukimbie mbio, kama utatembea nikupandishe gari, ujue huyo bado ni mzigo, ni punda, ni kitu ambayo haitakusaidia hata kidogo. But unaposema have your prophet, unaona anatulia, na akiona simu anasema we bishop wangu, nikimwambia tulia, unakosana kabibi kako kanabeba vitu kanaenda nakashirika hapa, hata akapigi simu, hata sikapigie basi mama aseme tu amenikosea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, but nimeenda. That one makes sense. Lakini kanafungia tu virago huko kanaenda, you are in danger. Ukiona umeanza kuignore good counsel, witchcraft naingia. Unakosa kuja ibada, usiende kuulizwa kama umerogwa, umerogwa. Umesikia Kevin? Usiulize hata mtu mwingine. Hiyo ni Wana uchawi system direct, na hiyo iko kwa dangerous area, dangerous zone inakukuja. Acha nikupee tu mbili nikufanyie maombi. They experience continuous confusion of the mind. Yaani unakuwa umechanganyikiwa tu 24/7. Wewe hujaona mtu amechanganyikiwa? Hebu angalia jirani yako, muulize umechanganyikiwa ama hujachanganyikiwa? Kama akuuliza wachana na yeye, huyo amechanganyikiwa. Na nataka mwenye hajachanganyikiwa, wenye hawajachanganyikiwa waulizane. Wachanganyiki wanyamaze tu wasiulize. Muulize, umechanganyikiwa ama namna gani wewe? Ukipewa dakika 5 ujielezee, ueleze kwa nini unaona hujachanganyikiwa, unaweza eleza? Kutumia ndoa yako kama mfano. Kutumia ndoa yako kama mfano, eleza hujachanganyikiwa. Sijui kama unaweza eleza. Continuous, hiyo ni kitu nasema sio unaweza changanyikiwa mara moja. But kuchanganyikiwa tu all through, umechanganyikiwa tu. Ati sijui, ati sijui, ati sijui, ati sijui, ati sijui, ati sijui, ati sijui. Hey, witchcraft. Unaweka kikombe hapa unaanza kutafuta. Nani ameona hiyo kitu? Unatafuta kikombe, unatafuta. Halafu siko hapa ama simu. Unatafuta simu. Nani amenionea simu? Nani amenionea simu? Hebu flash inalilia kwa mfuko wako. Najua mnaonanga hizi vitu. Witchcraft is a sign. Simu inalia kwa mfuko. That is a bad sign. Continuous confusion. Unatoka unaenda kanisani, unakumbuka umeenda kama mita 100, umesahau handbag. Kila Sunday mpaka unasahau kitu, rudi nyuma. Unaenda wapi umesahau? Usiulize, that's witchcraft. It's operating. It's on a very bad stage. Hiyo ni sign ya kwamba unaweza sahau very important things in your life. Severi, kama kuna kitu mchawi anaweza kusukumia ni confusion. Akikupea confusion, mbaya sana.
Unapoendelea kutazama, nataka uchukue simu yako ukaweza kuniandikia ujumbe, ukaweza kunipigia simu. Kuna mambo ambayo umeweza kuyapata katika mahubiri haya, na hayo mambo yameguza moyo wako na unasema, mtumishi wa Mungu, nikupate wapi? Kanisa letu liko Kitengela hapa. Wale watu wako Kitengela, panga safari uje tuonane. Na wale watu ambao wako mbali pia, kama unaweza kupanga safari, karibu. Na kama hautaweza kufika, nipigie simu. Wacha nikwambie jambo ambalo mimi hupenda kusema ya kwamba distance is not a barrier, faith is our connection. Ukiwa na imani pale ulipo na kuhudumia na kuombea, na Mungu anakutendea muujiza wako. Endelea kumaliza ujumbe huu, usiwachie barabarani. Hakikisha umemaliza ujumbe wote ili upate ufunuo mkubwa, ili upate revelation kubwa katika maisha yako. Tafadhali piga simu, chukua message, andika message yako ili ya kwamba nikaweze kukuhudumia. Haitakuwa complete, maana message hiyo Mungu amenipa mimi nami nikaleta. Kwa hivyo naweza kukuhudumia kulingana na maandiko hayo. Unapitia hali yako yoyote ile, unapitia changamoto za ndoa, unapitia magonjwa, unapitia mambo na uchawi, umerogwa, unateseka, unapitia biashara zako haziko sawa, hauna kazi, kuna vitu unapitia. Wewe nipigie simu nami nikaweze kuomba na wewe. Endelea kutazama mahubiri hayo na Mungu atakubariki. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Loss of income. Pesa zinakukaukia. Hey, sasa unisikize vizuri kabisa. Connection ya Mungu na mwanadamu ni utajiri. Nirudie. Connection ya Mungu na mwanadamu ni utajiri. Mwanadamu yeyote aliyekutana na Mungu, hata kwa Biblia, tuanze na kina Abraham. Kile kitu alichokuwa anawapatia ni mali na utajiri. Nitakupatia mashamba, nitakupatia watoto, nitakupatia sijui nini. Ukiona umeanza kukaukiwa mpaka unakosa 50 bob ya fare ya kuja kanisani, unakosa mpaka pesa ya kutolea Mungu sadaka, unakosa pesa hata ya kununulia watoto nguo ya Christmas. Ukiona unafika hiyo kiwango, it's a sure sign. Kama huna gari ni sawa, hata kama huna shamba ni sawa, lakini huwezi pata nguo, huwezi pata chakula, huwezi pata rent ya nyumba yako, witchcraft.
Najua mwenye amekufunza akupitishangi hiyo kiwango, but mimi nakupitisha. Watu wamerogwa na wataki kukubali wamerogwa. Wanaumia. Nimesema nitafurugana na wachawi. Wanitafute kwa nyumba, wanitafute kwa madhabahu, wanitafute wapi? Hivi ni vita vya kiroho, tutafurugana nao, lazima uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa nene ndio brigadier walikuwa wananiita pastor wa uchawi. Na niliponya mji, wacha nikwambie. Nilitoka watu wakalia, walinipigia masimu. Wakaniambia tafadhali rudi. Juu nilifuruga mji mpaka wachawi wote wakahama. Tuliomba tukaomba tukaona maombi itoshi, tukaanza kuwaendea na polisi one by one. Na evidence, uko na nyoka toa, uko na hii toa, na polisi. Hivyo ndivyo ilikuwa sasa. Na wakaanza na watu walipona. Nilipotoka hivi vifo, mpaka watu wakanipigia simu wakaniambia tafadhali rudi. Rudi MK rudi. Kuna wenye wameniambia juu, wakaniambia ile siku utakanyaka hiyo soko, ile siku watasikia MK anakuja, watafurika hivi. Kwa sababu wana kile niliwaelezea walikiona. Na nilipotoka wachawi sasa wakashika mji vizuri kabisa. Unasota kama sijui nini. Hauna mia kwa mfuko. Kuna watu wako hapa nakwambia sasa hivi tunaongea hivi, hata ajui atakula ni jioni. Wako kwa ibada hii. Kuna watu wako hapa wameniangalia hawajui mwaka hawajui wanavuka aje. Ako tu. Makosa sio yako, my brother, my sister. Makosa ni kale kama mchawi ambaye kamekuwekea hiyo maisha ya kuteseka. Ako ndiko natafuta kwa ibada leo ya meza ya ukombozi. Wewe umefika ni sawa. Kale income nakosekana. Ina wewe wakati unasema hauna kazi, kuna mtu ako na kazi nne. Kuna mtu ako na kazi nne. I'm telling you. I'm telling you. Wewe ambaye unaishi, wewe ambaye unaishi nakwambia. Hebu nani simama ule ndugu mweusi kabisa huyo brown, msimu handsome. Huyo. Black man. Angalia, sasa huyu anapanda mandege, juzi ametoka sijui nchi gani. Juzi nyingine sijui ameenda sijui nchi gani. Sijui nyingine ametoka sijui nchi gani. Sasa anapanda ndege kama vile wewe unapandanga pikipiki ukienda Mbovi. Huyu. Si muulize ndio yako hapa. Anapanda ni vile, si ndio? Anapanda ndege ni kama vile unaambianga pikipiki. Unakalia. Ile siku alikuja kwambia baba umerogwa. Akalia machozi tu. Sasa mwanaume ako na kwake, mwanaume ana pesa zake, lakini akuja hapa alikuwa anaomba mpaka hata nyumba ya kulala hata hana. Can you imagine wachawi? Mwanaume amesoma, si ati mtu ati hajasoma. Look at that young man. Look at that young man. Mwangalie. Ona hiyo chest. Ona. Wewe angalia. Saizi mtoto wenyewe ndiwekee kwa kamera, watu wenye wanaocha wanataka kumuona kwa kamera. Mtoto wenyewe sasa hivi ni furuga. Aliponea hapa hapa. Wewe nawe na kichwa ngumu nakwambia kuna uchawi, unasema nge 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 nge. Hapa hapa. Sasa mwenye alikuwa ananiambia nisaidie 50 nioshe nguo, anakujanga hivi ananijenga. Huyu anakuja hivi ananijenga. Hizo vioo ziko kwa hiyo kanisa kuko mbele. Huyu ndiye ameweka hizo. Huyu anataka kunijengea kitchen ya kisasa hapa. Wewe bado uko hapa nakwambia witchcraft, unasema ona Kevin unasunga sunguka huku kushi maombi. Kuja maombi bwana. Kuja meza ya ukombozi, ufanywe. Salimia jirani mwambie wacha ujinga, kuja maombi tufunguliwe bwana, hii maisha ikae sawa sawa. Nini mbaya na wewe bwana? Hallelujah. Unaweza keti. Duncan, you can sit. I'm telling you, can you imagine? Huyo nimekupea mfano mzuri. Si ati anapanda matatu, ndege, inchi nyingine. Mwenye alikuwa anahangaika tu, hata akaniambia nimepata kazi hiyo hoteli gani, nikamwambia hiyo sio yako, kazi yako inakuja kwa airport. Na akaajiriwa airport. Wewe nakwambia tunajua kubounce. Roho haitaki bounce, haitaki uslay queen. Wewe na urembo wako ukifika kwa hiyo mlango, weka urembo yako kwa mlango, nyenyekea.
Waje nikusaidie uende ufanyie urembo yako ukishasaidika. Hakunanga mtu sura mbaya. Hakuna. Nirudie. Hata sasa hivi mimi unaona niko sura smart hivi. Wacha ni sote. Hii sura ni mbaya. Hii ni, I'm telling you. Pesa zikiingia, hata mrembo atakwambia, hey, you look like Jesus. Atakwambia guy, uko mhandi unakaa kama Yesu. Pesa. Ninaachilia pesa mikononi mwenu. Pokea neema ya utajiri. Wachawi wakufe. Hiyo ndio vita tunaongea hapa sasa hivi. Haleluya. Ikikosekana, my sister, I'm telling you, utakaa ni kama mzee ataanza kuona ni kama ali make the wrong choice. Juu utatembea mpaka hata utaanza kulemaa hivi. Lakini wacha pesa, hata ukilemaa, anakwambia aki unatembeanga poa. I'm telling you, ukiwa na pesa hata una sneeze, unarushia mrembo mate, anakwambia oh, rusha tena. Lakini kosa pesa, sneeze, utasikia mm. Mungu akupe neema ya utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo. Haleluya. Wachawi bana, loss of income, unasota vibaya sana. Unasota. Umekaa hapa hata usikizi injili. Juu ulipewa msomo na caretaker, unafaa kuwa umelipa rent. Usikizi injili, msoto. Mchawi anajua akitaka kumkosesha mtu amani, anaondoa pesa kwa mkono yake. Ishara ya kwanza, pesa zikiondoka hivi, ujue wewe umeenda. How I wish nikimaliza haya maombi nikuwe na watu tu 10. 10. Niwafanyie maombi sijawahi watu ya pesa. Kwa mikono, niguze mikono yao hapa kwa ofisi. 10 tu, sitaki wengi. How I wish, kwa sababu kama kuna kitu mchawi anaweza fanya ukose pesa, huyu nabii ni zaidi ya mchawi, anaweza fanya kitu upate pesa. Inua mikono, sema nipatie pesa, nipatie pesa, nipatie pesa, nipatie pesa, nipatie pesa. Haleluya. Sasa wenye walikuroga wanakwambianga enda kanisa inahubiria watu kwenda mbinguni. Hii kanisa ya prosperity si nzuri. Amekuroga, hataki ufunguliwe. Prosperity anampanga mpango ya next year, apange kwenda mbinguni. Unajua ukiniambia nihubirie watu kwenda mbinguni peke yake na unakufa kesho ni sawa. Lakini pia wewe ukigonjeka unakimbia hospitali. Unajua mtu akienda kujinyonga aone nyoka anatoroka. Hataki mume. Siwache kuume juu unaenda kujinyonga ukufe. Mwambie nyoka ndio hiyo. Ah! Ama hata akienda kunyonga, ukitaka kujua ni kiroho, ako na kamba, aenda kujiwekea, anapita polepole kwa mtu atazianguke maji muue. Inakudirect on one thing. Maskini inakuingia. Kuna watu wako hapa ni matajiri nakwambia, lakini kuna vitu wameondolewa hivi, na hiyo vitu ambao wameondolewa narejesha utajiri rudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Loss of income, loss of reputation. Heshima yako inaharibika. Hii nyumba mniheshimu. Mimi ni mzee wa hii nyumba. Hata mnipi heshima, hawa watoto waniheshimu. Umerogwa. Hiyo umejua hiyo kweli? Mpaka watakupea jina. Mama na watoto na wewe hujui umenikinemiwa kwako. Mzee. Hujui umenikinemiwa. Wanakuitanga Babangita. Ati Babangita anakuja, Babangita ndio huyo. Wewe hujawahi jua mpaka heshima inakosekana, reputation, mpaka wanakupea jina. Heshima inaharibika everywhere. Kuna mtu anakuheshimu. Kianza kufika at that level, something is happening. If you see you are complaining every time, hamuniheshimu, iwe kazini, iwe kwa ndoa, iwe wewe, hamuniheshimu, mniheshimu, mniheshimu, is a sure sign of witchcraft. Hiyo hujawahi funzwa, na I am sure hiyo hujawahi funzwa hiyo. So ukiona hizi vitu, sisemi uogope, pigana. Utoke ndani ya uchawi.
Stigmatization, scandals, inakuwa tu zote zinakuwa within in one. Loss of position. Loss of position. Position yako inaondolewa. Anasema kuna watu wamefanya shauri ili kuniondoa katika cheo changu. Cheo chochote ulichonacho ukiondolewa, kuna watu wamekuondoa. It is a sign. Ngoja. Unajua kuna wanasiasa saa hii walikuwa wanawika sana Kenya hii, lakini hawako, hawasikiki hata mahali popote, hata hawatajwi anywhere. Walirogwa. Walirogwa. I'm telling you. Kuna wanasiasa nikikwambia hata wewe mwenye umezaliwa 2010 ama 205 huwajui, lakini wako. Nani alikuwa anasikia mtu alikuwa tu Musikari Kombo? Jamaa aliwika kila mahali huko kwetu, ulikuwa ukipita tu Musikari Kombo. Alienda wapi?
Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, tunashukuru kwa kuendelea kutazama runinga yetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop MK Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.
Mwingine aliniambia kwa ofisi, na smile. Baba yangu aliwahi simama MCA 207. Alafu akaanguka, hakuwahi sikika tena. Lirogwa. Position inaondoka. Kila mwanadamu ana cheo. Wakati unaondolewa hivi, kazi iwe simama, biashara iwe simama, kama umeajiriwa iwe simama, ndoa iwe simama. Na nikisema ndoa iwe simama, wacha kutudanganya tuko na bibi na uko na mzee. Tunajua mko na room tofauti. Tunajua mko na vitanda tofauti. Tunajua mmoja analala kwa kiti, mwingine. Na kama nyumba ni ndogo, tunajua kulala ni huku huku. Na mmoja anaingia kwa malazi saa 8 na anatoka saa 11. Mliachana kitambo, lakini mko tu pamoja kufunika umati. Watu wakanyamaza. Wanandoa wakanyamaza. Hey. Mko kwa ndoa lakini mliachana. Hata watoto washajua kuna watoto wa mama na kuna watoto wa baba. Washajua, yani washajua serikali hapo imegawanyika. So kuna wenye wameamua kuvuka upande wa mama, kuna wenye wameamua kuvuka upande wa baba. Witchcraft, loss of position inatoka. Magonjwa inakusunguka every time. Na hii magonjwa inakujanga very strange sicknesses. Hii ikikuja, hii ingine inakuja, hii ikikuja, hii ingine inakuja, hii ikikuja, hii ingine inakuja, inakurudia rudia. Mnakuwa unaona unaenda kwa nyumba mpaka unafikiria ni chemist ya dawa. Hii chupa ni ya nini? Ah, hii mzee alikuanga na kidonda hapa. Tukanunua hii dawa tukapaka. Ilimsaidia. Haya. Hii chupa nyingine nini? Watu wangu wanakohoanga. Mpaka kuna wamama wameosha chupa za kuendea dawa. Haya, anajuanga nikienda chemist nitawekewa madawa kwa hizi chupa. Nikienda hospitali nitawekewa hizi chupa. Dawa zimejaa. Nimepanga kila mahali. Ka chemist kwa nyumba kametengenezwa hapo. Kako hapo. Na wewe si hata wewe si hata unauzanga dawa. Hata zingine hujui ni za nini, juu ulimeza mpaka hata hujui unamezanga hizo si ukiuza hizi ni za nini? Hizi nilinunua kitambo, haki sijui ni za nini. Unalamba. Mkali. Chemist. Magonjwa strange iko hapo.
Hivi tusiongee ile iko mbali, iko hapa. Wakati tunangoja nianze kutabiria na kutabiria na kuambia, hebu kama hii inakuhusu, tuingojee kwa magoti, tuingojee kwa kung'oa, tunaing'oa. Tunaing'oa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ya mwisho lazima niseme, they use suffocations through your dreams. Suffocation. Ndoto unaotanga ni za kupigana tu. Nilikuwa na kesi ati mtu amepiga bibi goti kwa tumbo kwa kitanda ku. So bibi amefunga vitaka anasema alinipiga tu akijua. Huyu anasema haki, mimi nilikuwa naota nacheza mpira. So nikienda kuachilia bao nikashtukia ni goti nimepiga. Bibi akasema hapana, mchana tuligombana na akaniambia atakuja kunitandika siku moja. Alingojea tu nikalala akaniwekelea goti ya tumbo. Musa anasema no. Ni mpira nilikuwa nachapa. Akamwambia hakuna mpira hapa, ni mimi. Sasa wamekuja ati nione ni nini? Ndoto zinakusuffocate. Mwingine anaotanga mpaka ana sweat mpaka unashindwa. Umeona mtu anaota mpaka unafikiri ni nyoka. Ukienda unamwangalia hivi, akatoa hapa. Hey. Hii ni nyoka hii. Na I'm telling you, snoring is also a bad sign of witchcraft again. Unajua snoring? Nienda na mgeni mwingine kwetu Shagwa kalala room nyingine next mpaka nikashindwa kulala. Nikaenda kwa room ya maombi, nikaenda kuomba. Alingorota. Ni kama mpaka kamekewa tune kwa kungorota. Anafika wasikia ki. Angalia. Ukiona hata mzee anangorota hivyo, hata usimwambie hicho atakupika. Mshike tu njia ya kimapenzi tu polepole, alafu ombea kwa roho tu. Ambia Mungu haki usiruhusu hii itokee. Ama mke wako. Poverty na kuanga imekuangalia hivi. Inakuja. That is a sign.
Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, tunashukuru kwa kuendelea kutazama runinga yetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop MK Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.
Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana. Natumai umebarikiwa sana na umeguzwa na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja. Chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi, tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.